Huyu mtoto mama yake na baba yake wamemwazini huyu. Mbona mtoto mnamlea maadili ya juu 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 kwa juu juu eh? Mtoto mnamlea juu kwa juu. Eh? Ah!
Huyo Dogo Sajenti leo laiani, kesho namkuta polisi.
Sawa jamani, kwani kwa mara nyingine mimi kama jirani yenu naomba tena radhi kwa niaba ya mwanangu. Ni mtoto tu, tumsameheni jamani. Mimi nitahakikisha nguo zote zinapatikana na nitakuja mwenyewe kwa mguu wangu mpaka nyumbani kuwakabidhi hizo nguo.
Na lile koti lako jingine lile kabeba.
Tena ndo angeonekana hili.
Halina hata wiki. Nguo tunataka hapa.
Limebaki hili. Haya, angeiba hili. Eh? Tungekula nini? Ningemlisha nini mke wangu? Eh? Hili sasa hili ndo kila kitu ndani. Kila kitu ndani hili unaliona hili. Umeona hili? Hili. Umeliona? Mke wangu anakula nyumbani. Nyama, nguruwe anamlisha. Nguruwe tu. Kuku. Yaani kila kitu iliko kutumia kote ile. Na angelichukua. Angelichukua. Wewe angalia hivyo na kumkomo wako.
Maana koti ndio kila kitu.
Jirani, basi kaeni na mtoto wenu chini. Mzungumze naye. Huyo ni mtoto mtu mzima. Eh? Shule hataki. Wizi anaongoza mbele. Yaani mambo yake juu kwa juu. Yaani kila kitu juu kwa juu. Ndio nini jamani tunafanya mambo kama hayo?
Basi jamani, mimi nilikuwa naomba tena kwa mara nyingine jamani, mnisamehe. Kana mimi ni mjomba wake. Na ndio kwanza nafika, sina hata wiki. Kwa mimi ni waahidi kwamba nitakaa na mwanangu vizuri na kubwa zaidi nitahakikisha nguo zinapatikana, nije niwakabidhi nguo zenu.
Sasa sikia. Nguo zirudi kweli. Kiuno changu nakijua navaa ngapi?
23.
Leta 27 alafu uone balaa lake. Angalia hivyo hivyo na ukomo wako, angalia hivyo hivyo.
20 na ngapi? Na tatu. Tuletee jinsi yako hiyo kiuno kama cha sisimizi.
Wewe toto gani jamani, toto gani hilo? Toto nilipolipo tu ni mbele aliendi, nyuma hata litikisiki. Kweli jamani?
Kifupi.
Inaniuma jinsi zangu wewe.
Basi jinsi zinarudi jirani, zinarudi jinsi.
Hizi na tukirudi tena hapa mkwikwi.
Basi hamna mpipo wala mpampo jamani, tutamalizana.
Eh.
Tusameheane.
Sema hivyo hivyo.
Tusameheane.
Na komwe lako hilo. Komwe lile.
Anapenda ugomvi ugomvi kidogo, ngumi mkononi, ugaigai akikutapeli akutazame usoni.
Nguo zirudi.
Ankona jimue toa nguo barazani, sajenti anakuja nimemuona njiani. Michongo ya udalale na kula huku na huku, changa la macho vilio wamepotea kuku. Dogo Sajenti huyo.
Pale mwanzo ulikimbia nini?
Ngumu kusema, lakini acha tu nikwambie.
Yaani ndio ule ulivyokuja pale na ule mmeo ule baba Tombombo. We, yani kimoyo kilikuwa nataka kuchomoka. Nikasema mama yangu leo nimeshafumaniwa mimi sijui kukamata huku. Kajua kama mimi na wewe tuna mahusiano. Si unajua wenyewe mahusiano yetu mimi na wewe. Basi ndo pale nikahisi basi ndo ushakuja tena pale nataka tena ni anirukie huyo baba. Yaani nakwambia kama watu wote wanaofariki mioyo yao inachomoka kama ulivyochomoka kwangu mimi. Tabu tupu.
Jomba, unaweza ukaniambia saa 1 hii ya usiku, wewe mwanafunzi wa darasa la 4 unatoka wapi?
Mimi nilikuwa shule. Kaka sasa hivi tumechelewa kutoka saa 12. Halafu tuligaiwa adhabu. Kwa hiyo tulivyotoka tu pale shule, nikaona nini, nikapitia kwa marafiki zangu. Nikapiga stori moja mbili tatu. Wakati napiga stori nikapitiwa. Shangaa muda umeenda.
Basi siku nyingine siku yule naweza tukashtukiwa. Kwa sababu pale tena kupata wewe. Tumepata yule mkwa wako, si ndio mjomba wako yule, kale kafupi hivi. Ametubia nguo zetu zote.
Unajua mjomba mimi nimemchoka unajua huyu. Ah. Ana balaa, ana baluza. Mimi ananiuzi. Sema sio kesi kwa sababu kapita kwenye njia yako. Mimi kila kitu naenda kukiweka fresh. Ameiba nini umesema?
Ameiba nguo zenu. Basi mimi siwezi kukufanya mtoto mzuri kama wewe upate tabu. Mimi nitakaa naye chini mjomba kama mjomba. Unaona bwana, mimi ni mama yake kwa sababu mjomba ni mama. Mimi nitakaa naye chini nitamwambia bwana, mjomba umefeli 1 2 3. Why you wrong?
Basi tuache hapo hicho. Tutakutana lini bye nakumisi.
Sawa. Sasa hebu ngoja kwanza. Hivi hii tabia wewe unatoka shule alafu unapitia kwa marafiki zako imeanza lini? Sasa sikiza nikwambie. Unapotoka shule nataka moja kwa moja unakuja hapa nyumbani. Habari za kusikia siku umeenda kwa marafiki zako sitaki hiyo tabia. Tumeelewana?
Sawa, nitajitahidi.
Swala kupitia katika michezo silitaki.
Sawa.
Tunaelewana?
Ndio mjomba, nimekuelewa.
Alafu leo hapa nyumbani wamekuja watu hawa wawili, bibi na bwana. Wamekuja hapa kuleta kesi kuwa wewe umewaibia nguo zao zilizoanikwa kwenye kamba. Je, kuna ukweli wowote kuhusu hiyo kitu?
Kukutana. Ngoja kwanza nijiweke sawa. Nipange mipango kwanza nipate hela. So unajua mwenyewe kwanza masuala yangu ya hela sasa hivi ameenda kombo baby. Kwa hiyo nikipata hela kama kawaida guest yetu ile tunakutanaga siku zote.
Sawa.
Kwa hiyo usiwaze.
Utaniambia.
Na sasa hivi nataka ile michezo yako uizidishe zaidi, zaidi, sawa? Kwa sababu kuna ile staili yako moja unanipigiaga ile. Sema ni ngumu kusema, lakini siku nyingine uipige kifundi zaidi. Na mimi naona tusipoteze muda sana.
Sasa hivi muda.
Kwa sababu sasa hivi usiku alafu Baba Tombombo anakutafuta yule kenge, unajua mimi si mind yule.
Ah, yule sio na shida, nimekaa hapa yule.
Ete.
Konga pembeni.
Kiss me my baby. Ah, you killing me. Sasa kwa kuwa mtaa wambea wengi, mimi naona upite huku mimi nipite huku.
Sawa, bye.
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 Uniache kama hivi, njoo kwanza mchumba. Njoo kwanza mkumbatie. Jamani wao. Mwah.
Hapana mjomba, mimi sijaiba nguo zao. Nguo gani? Mimi sijui nguo gani, mimi sijawahi kuiba, sijaiba nguo. Mambo yangu yote ninayofanya fanya sijawahi kuiba nguo za mtu. Hata sufuria lile nikamwona mtu jikoni anapika sijawahi kulichukua mjomba.
Sajenti, usitaki kunifanya mimi sina akili, sawa? Alafu kumbuka mimi ni polisi. Kama ulikuwa hujui mimi mjomba wako ni polisi. Siku zote hapo ulikopo nione, nilikopo nimeenda kusomea upolisi. Sasa wewe endelea kulidanganya hivyo hivyo, mimi nitakuchukua nitaenda kukufunga jela. Kwa hiyo niambie kama nguo umechukua, niambie kabisa kabla sijaenda kukupeleka polisi.
Mjomba, mimi si nguo sijachukua, na hapo wallahi billahi nguo mimi sijachukua, na kama ningezichukua ningezipeleka wapi? Wewe unanisingizia. Au ningemuuzia nani nguo? Kabisa unaona mimi mtoto mdogo, watu wanunue nguo kutoka kwangu wangeniaminije?
Kwa hiyo wewe mjomba unataka kuniambia kwamba wewe nguo hujachukua.
Mimi sijachukua nguo mjomba. Au watakuwa wamenisingizia, labda akachukua amepita mtu mwingine kibaka, akachukua nguo.
Alafu kweli
Afu wanakuja kunisingizia kwa sababu wanasema mimi ndo nini? Yaani jina langu washalizoea zoea mtaani. Ikawa nyingine jomba nifikirie.
Mwah. Bye.
Bye.
Ah, bye. Toto.
Bye.
Bye. Ah! Toto limeumbwa likaumbika. Yaani sijui yule mjinga anafeli wapi. Mtoto mzuri kama yule anamchezea chezea, anamnyanyasa, anamfanya anapauka namna ile. Acha sisi wenye uwezo na namna ya kumwendo mtoto mzuri kama yule tuchukue nafasi. Yaani na navyosema, yaani hii hatua tunaenda, yule mtoto mimi namteka kabisa. Yaani namchukua namweka ndani humo humo yule dogo sajenti, nani mjomba, mimi namrudisha kwa mama yake. Haiwezekani mimi mtoto kama yule pale yule niishi naye guest. Huyu tulikuwa kae home. Unaona bwana, anapika mimi napakua. Nakula na mkula tena. Hii hatari. Taniua mtoto jamani, anayejua maono. Bye, najua unikumbukia msanii.
sawa mjomba. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Swala la kuongozana ongozana marafiki wabaya, swala la udokozi na wizi mimi silitaki.
Na tabia ambayo naomba ukae nayo mbali mwanangu. Sawa?
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Naomba ukapumzike.
Vipi hapo chakula mjomba?
Kuhusu chakula, hebu nenda jikoni hapo.
Eh.
Alipika nani? Uncle Boy. Utakuwa chakula kuandalia kabisa.
Poa.
Kisha pia unaoga unalala, sawa?
Dogo Sajenti Machino amevurugwa, maisha yake usela kazo ya zuruba. Wazazi walimshindwa nyumbani kakimbia, tabia za wizi ndugu wakamchukia. Shule alikimbia darasa la tatu, akajifunza kukaba wizi viatu. Dogo Sajenti huyo, kiunoni akosi machete. Huyo Dogo Sajenti leo laiani, kesho namkuta polisi.
Mdada mambo. Dada samani.
Bila samani.
Mzee hajakuachia funguo?
Funguo
Eh, bamu, yaani namaanisha baba mwenye nyumba.
au umekosea nyumba dadangu?
Dada, nikosea nyumba mimi sio chizi. Na akili timamu nimetoka mguu mosi mguu pili mpaka hapa. Uniambie nimekosea nyumba kweli? Nimelipia na nimesema leo Jumatatu nakuja kufanya usafi. Haiwezekani. Wewe dada usinichanganye.
Dadangu, hii nyumba unayoiona ni ya familia. Humu ndani hamna mpangaji. Na iko chumba ni store. Mara nyingi huwa kinafungwa. Sasa unavyoniambia habari za kupanga au wapangaji unakuwa unanivuruga kichwa changu. Hii nyumba ni ya familia.
Wewe dadangu usitaki kunichosha. Hamna mpangaji wakati mimi nimelipia hapa.
Mimi sina matani na wewe na hatufahamiani. Halafu kingine labda huyo mtu alokuambia hapa panapangishwa, unajuana naye au ulikutana naye tu? Makubwa. Dada yangu umetapeliwa na ushaingizwa mjini. Sababu hii nyumba mimi ya familia, nashangaa sasa mpangaji. Ni muda tu.
Kwa nataka kuniambia hapa ndo nimetapeliwa au maana choka mimi hapa. Kwani nitafanyaje jamani? Nitakulipia chumba juzi tu alafu nasema nini?
Cha kukushauri, nenda kwa mjumbe, serikali za mitaa au polisi. We dada, ndoo yako hii. Kuja kuja.
Anapenda ugomvi ugomvi kidogo, ngumi mkononi, ugaigai akikutapeli akutazame usoni. Ankona jimue toa nguo barazani, sajenti anakuja nimemuona njiani. Michongo ya udalele na kula huku na huku, changa la macho vilio wamepotea kuku. Dogo sajenti huyo kiunoni.